Mafanikio una rate vipi? Mtu kufanikiwa kwako una create vipi? Na wewe kwa sasa hivi umefika labda pale ulipokuwa una wish au tayari kuna vitu tu vimeshatimia and you are proud of yourself?
No, kwanza kwenye mafanikio naweza nikasema kitu kwamba kwanza mafanikio sio bahati. Sio, unaelewa eh? Kuna watu wana ile mentality ya kwamba mtu labda kama mimi wakiniona wanaona kama mimi nina bahati. Stella yuko pale ana bahati, mimi sina bahati. Hakuna mafanikio yenye bahati. Mafanikio ni lazima kuna story nyuma behind. Lazima kuna kupambana, kuna vitu vingi sana vya kukatisha tamaa ndio yakute mafanikio. Hakuna bahati. Kwa hiyo mimi ninachoweza kuambia ni kwamba mtu anatakiwa apambane na aamini alichokuwa nacho. Anaweza akafikia mafanikio yake, lakini kusema kwamba mafanikio ni bahati, hakuna. Mimi mwenyewe sina bahati. Yaani mimi mtu anaweza akaniona mimi akaniambia, Stella huyu ana bahati. Sina bahati. Yes, mtu anaweza akaniona akaniambia natamani kweli kuwa kama Stella. Natamani kuwa kama mimi. Mimi hapa nilipo binafsi sina mama, sina baba. Yaani sina wazazi. Na bado ukiachana na wazazi wangu bado kuna story ngumu sana ambazo nikisema nimpelekee mtu hawezi kuziweza. Kamwe, kamwe. Ni ngumu. Mimi mpaka leo familia yangu yaani mpaka mimi wananiita mwanaume. Yaani wanajiuliza kwamba huyu amewezaje? Si unaelewa? Vitu vingi. Kwa hiyo mimi sina bahati. Hata kuna mtu akiniambia basi natamani kuwa kama wewe, nawahurumia. Mtu asitamani kuwa kama mimi. Yes, usitamani kuwa kama mimi, kuwa wewe ambaye wewe unamuona, unajiona wewe, kuwa wewe, usiseme unatamani kuwa kama fulani. So mimi kuna kipindi nilikuwa niko labda kwenye hali nzuri, lakini nilikuwa sijioni kule. Unajua unaweza ukaishi kwenye maisha kwenye situation ambayo haujioni pale, ila upo kwa sababu tu fulani au upo kwa ajili ya kusubiri tu ndoto zako zitimie, lakini hauko pale. Mimi hayo maisha nimeishi, nishawahi kuishi maisha zaidi ya miaka 5 nipo, lakini sijioni pale, ila nipo, ila muda ufike ndo niko hapa leo ambako mtu anapatamani, ila ule muda ambao nilisema mtu mwingine hawezi. Kwa hiyo
Kuna kitu ulishawahi kujutia kwenye career yako au maisha yako kiujumla mpaka hapo ulipofikia, yani umejutia kwamba yes, yani na regret kufanya vile au nini?
Naweza nikasema kuna kipindi niliacha sanaa kabisa. Sisemi hujajutia, lakini mimi naamini kwamba ni mipango ya Mungu. Unaelewa? Mwaka 2011 nilipotoka mambo ya Miss, kuanzia 12 pale nimefanya sana kazi za sanaa. Mpaka kama 14 ndo nikaacha na nikaondoka kabisa. Nikatoka kabisa Tanzania, nilikuwa siko Tanzania kama miaka 4, ambayo labda kuna muda naweza nikasema ile miaka 4 sasa hivi nimerudi niko hivi. Ile miaka 4 ambayo kabisa, ambayo sasa ile miaka 4 siwezi kusema najutia, lakini yes, ni mipango ya Mungu. Mungu angetaka niwe pale kwa muda ule ningekuwa. Lakini huyo Mungu ndo alinitoa hapa akanipeleka nilipokuwa. Lakini Mungu huyo huyo kanitoa kule kanirudisha hapa, sasa hivi niko mimi hapa.
Kuna mabinti wengi ni mastaa, wapo kwenye social medias wanajulikana and hawafikirii vile wewe unafikiria. Unadhani kitu gani labda cha msingi? So ushauri exactly, lakini unaweza ukaongea tu yake kichukua it's okay, asipokichukua pia it's okay. Yaani una kipi cha kuambia? Hawafikirii kama unavyofikiria, lakini wapo kama wewe ulivyo, labda ipo wanajulikana, wanafanya kazi na watu wakubwa. Una kitu gani labda cha kumshauri unaona kita work out?
Kwanza mimi cha kuwashauri ni kwamba unajua watu wengi hata wao kwenye industry sasa hivi, hata wengine walionizunguka, unakuta mtu anakuwa anasema kabisa anatamani kuwa kama wewe, lakini mimi ninachomshauri, na sasa hivi wengi wamekuja kugundua huyu Stella hata kuna muda tusimuonee wivu au nini. Ukija kumwangalia background yake, kuna vitu anafanya ambavyo pia vinampendeza Mungu. Hivyo vitu havina limit. Si umeona? Havina limit. Kwa mimi kitu cha kuwashauri na wito wangu, na nishajaribu kuwaconvince wengi, lakini unajua kuna muda unaona unamconvince mtu kwenye baraka yake, lakini mimi natumia nguvu kubwa. Unaona eh? Mimi nilikuwa natumia nguvu kubwa hata kuwaconvince, hata kwenda mitaani wapi wapi, kwenda mawapi, unakuta unamwambia mtu fanya, kwa sababu hata ukimwambia mimi usinipe hela, wewe niletee labda Pampers au niletee maji, usinipe hela, lete maji ambayo utaona nitapeleka sehemu. Ina maana unamconvince mtu afanyaje? Aende kwa mafanikio yake, lakini mtu anakuwa haelewi. Yaani mimi point yangu ni kwamba wakae chini, yani wakae chini na wafikirie sana. Wahitaji ni wengi kuliko tunavyofikiria na hawawezi kuisha. Tufanye tunavyofanya, lakini wahitaji hawawezi kuisha, ni wengi kwenye kila sekta, kwenye kila nyanja. Mimi nimezunguka kwa wahitaji, najua kwa wazee kuna uhitaji, kwa Kwa watoto mitaani kuna uhitaji, mahospitali kuna uhitaji, mayatima huko vituoni kuna uhitaji. Kwa hiyo yaani natamani tungekuwa watu kama mimi hata 20. Yes, kwa sababu hivyo vitu hata nikisikia unafanya siwezi kuonea wivu, lakini kuna mtu akisikia sasa hivi mimi nimeenda kwenye series nimewekwa kasi ananionea wivu. Si umeona? Kwa hiyo sasa pia hata kwenye hayo mambo mtu akiona baba huyu kakastiwa, mimi usinionee wivu kwa sababu mimi sio wewe. Mimi cast yako wewe mimi siwezi kuichukua. Si unaona? Producer akiwa anaweka cast, mimi akiniweka ataniweka cast yangu, muonekano wangu, appearance yangu. Sasa wewe unayenionea mimi wivu, wewe appearance yangu inafanana na yako? Muonekano wangu sio wako. Akisema atafa Yes, na baraka ndo hizi hizi.
Subiri baraka zake.
Hamna baraka zingine, hizi hizi tu. Tujaribu kuona Mungu ametuweka wapi na tunafanya nini, tunawakumbuka wale ni wenzetu. Yaani hakuna kitu mimi napenda kama watu wenye mahitaji. Yaani mimi mtu yote siwezi kumbagua, nampenda.